Kuna mgawanyiko ndani ya polisi. Walikuwa zaidi wanazungumza juu ya polisi. Mimi sikuamini sana nilivyoona. Lakini siku moja mwezi Septemba nimetoka hapa na kwenda ofisini kwangu. Nimekwenda nimefika pale St. Peters kwenye mataa yale. Pale kulikuwa na askari wawili wa traffic. Askari wawili wa traffic wanaongoza magari. Sasa wakati tunapiga kona, maana unakwenda kwa taratibu, askari wale wakaniona. Watu wawili wakapiga saruti. Yaani mmoja akatoa ishara tusimame. Kwa hiyo nikamwambia dereva wangu tunapiga kona pale, tafute mahali apark. Kwa wale wanaofahamu mahali pale St. Peters, ukipiga kona ile unaingia Haile Selassie. Pembeni pale kuna watu wanafanya kazi ya kuuza maua. Kwa hiyo tukaenda tukapiga tukasimama pale. Wala askari wote wawili wameacha kuongoza magari, wamekimbia wamekuja kwangu pale. Wamefika, wamepiga saluti, wamenisalimu na bila hata kuchelewa wakasema, mzee, tunashukuru tumekuona. Tunaomba msaada wenu nyinyi wazee. Nasema wakati wote huu tulikuwa tunafanya kazi bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila, lakini sasa siasa imetugawa, imetugawa sana, tunafanya kazi kwa mazingira magumu. Sasa tunaomba msaidie ili hali irudi kama ilivyokuwa wakati wenu. Na wanazungumza ndani ya gari na dereva wangu na msaidizi wangu, na pembeni pale kuna watu wanauza maua, wote wanasikia. Yaani ilinitisha kwamba askari hawa wanaona wamepata nafasi ile bila hata kujali nani anasikia. Wamesema hivyo. Nilipokuja nilimwambia mama, nikasema mama, nimeogopa sana. Ukisikia kuna mgawanyiko katika chombo kinachotulinda unakuwa na wasiwasi.